أرجو رضاك يا الله، أنت الرحيم يا الله، هبني عطاك يا الله، أنت الكريم منك العطاء يا الله، أنت العظيم يا الله، فيك الرجاء يا الله، أنت الحليم.
الرحمن الستار ملك الملك الغفار الوهاب المنان المتعال.
الرحمن الستار ملك الملك الغفار الوهاب.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, fa uhayyikum ayuha al-aba wal ikhwan al-fudala bi tahiyyati al-islam al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhana jalla jalalu kwa kukutana, na tunamshukuru Allah subhana jalla jalalu kwa kutuandikia kufanya kheri hii. Tunamuomba Allah subhana jalla jalalu atukutanishe katika janna kama alivyotukutanisha katika taa yake katika dunia. Baada ya hayo, ndugu zangu katika iman, Allah subhana jalla jalalu katika surati al-Fajr Allah subhana jalla jalalu ametuonesha maisha ya uhakika alipokuwa akitaja ahwali za siku ya Kiyama, kwamba ardhi itakapovunjwa vunjwa na watu wakawa wamesimama kwa kujipanga. Allah subhana jalla jalalu akatuambia kwamba siku hiyo wajia yauma idhin bi jahannam, siku hiyo italetwa jahannam kutoka pahala ambapo Allah subhana alipoiumba ihudhurishwe, ili kila mmoja aione katika wale waliokuwa wamefanya maasi katika maisha ya dunia. Wajia yauma idhin bi jahannam. Al-Imam Al-Qurtubi katika Taisiri Tafsiri anasema ya kwamba siku hiyo, katika riwaya imekuja kwamba jahannamu itakuja hali ya kuwa imefungwa minyororo 70,000 na malaika wakiwa wanaikokota ile jahannamu, ikitoa taghayudhan wa zafira, ikitoa sauti ambayo itawatisha watu wa mawqif, watu waliosimama katika ile jamii. Na katika baadhi ya riwaya inasema lau kwamba itaachiwa ile jahannam, basi itawaangamiza wote waliokuwa katika mawqif. Kutokana na hali hii ambayo ni nzito na kutokana na shida ambayo itakayokuwepo hapo, mwanadamu atakumbuka yale maisha aliyokuwa nayo katika maisha ya dunia na nini alichokitanguliza. Yauma idhin, wakati huo, yatadhakkaru linsan, mwanadamu sasa atakumbuka, wa anna lahu dhikra, na itamsaidia nini kukumbuka kwake? Atakumbuka nini? Atakumbuka yale aliyoyatanguliza katika maisha ya dunia. Yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Sasa hapo atasema ya laiti ningelitanguliza kwa ajili ya uhai wangu. Tunapotaka kusimama sisi ayuha alikhwa lakarim, ni kwenye hili neno la Allah subhana jalla jalalu, ya laitani qaddamtu lihayati, ya laiti ya kwamba ningelitanguliza kwa ajili ya uhai wangu. Wa bil akhas kwenye neno lake Allah mtukufu lihayati. Anasema Imam al-Qutb katika Taisir, lihayati, lamu huna inawezekana ikawa ina maana mbili, na maana zote mbili zinatuhusu. Maana ya kwanza lihayati, maana ya lamu hapa maana yake fi hayati, kwa maana akikusudia maisha yangu ya dunia. Ya laitani qaddamtu lihayati, ay ya laitani qaddamtu amalan salihan fi hayati ad-dunyawiyya, ya kwamba ya laiti ningelitanguliza matendo yaliyokuwa mema katika maisha yangu ya dunia. Maisha ya dunia ambayo ndio tuliopo sasa. Kuna dalala katika aya hii ya kwamba mwanadamu siku ya Kiyama mwenyewe atakuwa anajua kwamba marbatul falah wa masdarun najah Si pengine isipokuwa ni hapa katika maisha ya dunia, sehemu ambayo anaweza akafaulu mwanadamu akajitengenezea maisha yaliyokuwa mazuri katika akhera ni hapa katika maisha ya dunia. Hakuna mambo yatakayorekebika mbele kwa mbele. Ndio maana hata maulama wa fiqhi wanasema ya kwamba mwanadamu anapokuwa yupo katika maradhi, tena maradhi yenyewe yakawa ni maradhi ya mauti, kiasi kwamba anahisi ya kwamba yeye imekaribia atakufa, anahisi yeye katika nafsi yake, au anaona kad ashrafa ala almauti, amekaribia kufariki. Fabadaa yaktubu, akaanza kuandika, akasema mali hii fulani wakfu, mali hii fulani sadaka, mali hii fulani kadha, tofauti na dhamanati zilizopo katika nafsi yake. Maana dhamanati ghairi, labda anadaiwa au kaekeshwa amana, tofauti na dhamanati katika tabarruat. Basi maulama wanasema anazuiliwa katika ile tasarufati yake. Hawa maulama wa fiqh wanasema anazuiliwa. Kwa nini anazuiliwa? Wanasema kwa sababu tayari wakati huu amekuwa ni muqbilun ila al-akhirah, anaelekea akhira. Kwa hivyo hajali tena yale aliyokuwa shahihi katika nafsi yake, hajali tena hata wale anaoacha, hata wale hatojali tena, kwa sababu tayari nafsi yake imeingiwa na shafaka na huruma ya kujihurumia mwenyewe kule anakoelekea. Na hadha al-amru mushahad, na haya ni mambo yanashuhudiwa kwa baadhi ya watu. Sasa mwanadamu anaambiwa aitengeneze dunia yake hapa kabla hajaondoka, kama anavyosema Al-Alberi, tafutu fuadaka al-ayyamu fatta watanhitu jismaka as-sa'atu nahta watad'uka al-manunu du'a sidqin ala ya sahi anta uridu anta. Sema tafutu fuadaka al-ayyamu fatta, siku zinavyokwenda zinaenda zinauchokesha moyo wako, zinauchanachana, zinauharibu. Tangu mwanadamu anapozaliwa anakwenda, moyo una nguvu wa kupiga mpaka unafikia unachoka, unakwisha, unakufa. Maana yake tafutu fuadaka alayamu, kusogea kwa masiku kunachokesha ule moyo. Watanhitu jismaka saatu nahta, na saa zinapotogea mbele zinaenda zinauchonga ule mwili wako. Kwa maana anatoka mtu akiwa dhaifu, anakuja anakuwa mwenye nguvu, baadaye kama hajapatwa na mauti katika wakati huu mpaka anafika anakuwa dhaifu. Alikuwa anaweza kutembea kilomita 5, anakuwa hata kutembea sentimita 2-3 anaona tabu, lazima apate mtu wa kumchukua. Bali sometimes kutoka chumbani kuingia sehemu ya chakula anakuwa hawezi, lazima apelekewe chakula. Mpaka wakati mwingine kunyanyuka hawezi, anaona tabu. Kwa nini? Tayari amechoka mtu huyo, au sivyo? Haya ni maisha yanavyokwenda na ndivyo tunavyoona, na mwanadamu anajiona mwenyewe mabadiliko ya nafsi yake, vipi alikuwa, vipi yupo na wapi anakwenda, anajiona mwenyewe. Kwa mwanadamu ambaye hatozinduka katika maisha haya ya dunia, bila shaka huyo ni khasir, bila shaka ni khasir. Hii ni maana moja ambayo imekuja katika hili neno lihayati. Maana ya pili ambayo ni maana kubwa zaidi na ambayo ndio tunataka tusimame katika maana hii, lihayati, kwa maisha yangu, bimaana allamu huna lilajli, ni kwa ajili ya ajli, yani sababu. Kwa hivyo anaposema ya laitani, ya laiti qaddamtu lihayati, anamaanisha maisha yangu ya akhera, lihayati al-ukhrawiyya. Wa hadhihi ishara latifa, ni ishara kutoka kwa Allah mtukufu kwamba uhai wa uhakika kabisa mwanadamu ni maisha ya akhera, sio maisha ya dunia. Maisha ya uhakika kabisa ni maisha ya akhera, si maisha ya dunia. Kwa hivyo kama mwanadamu inatakiwa afanye himma, kama mwanadamu inatakiwa afanye himma, basi inatakiwa afanyie himma maisha ya akhera, kwa sababu ni maisha yenye kubaki na maisha ya dunia ni maisha yenye kupita. Na hili ni jambo ambalo ni muttafaqun alayhi baina al-uqala, wenye akili wote wanakubaliana kwamba maisha ya dunia ni maisha ya kupita. Khilafu imekuja kwamba tukisha kufa nini kitatokea baada ya hapo? Wako walomkadhibisha Mungu akasema hakuna maisha. Sisi Waislamu tumemsadikisha Allah mtukufu tukasema ni kweli, kwa sababu Allah katuambia na ndio alotuumba, au sivyo? Kwamba kuna maisha baada ya maisha ya kufa, kwa maana kufa si mwisho wa kila kitu.
Kufa si mwisho wa kila kitu, lakini ni mwanzo wa kila kitu, maana ni mwanzo wa hesabu mpya. Hata mmoja anasema yaleti kwamba tungelikuwa tunakufa imekwisha kila kitu, la starahna, tungelikuwa tumestarehe. Lakini idha mitna suilna an kulli shay, tukifa tunaanza kuulizwa kila kitu tena, kwa maana maisha yanaanza upya tena, habari inaanza upya. Sasa hapa ndo anapoanza al-aishu al-haqiqi, maisha ya uhakika. Kwa mwanadamu huyu anapokwenda siku ya Kiyama anasema ya laitani qaddamtu lihayati, ya laiti ningelikadimisha kwa ajili ya uhai wangu huu wa uhakika. Na maana inarudi katika ile ile maana ya mwanzo ya kwamba inatakiwa mwanadamu pamoja na kuitengeneza dunia yake asisahau kuitengeneza akhira yake, asisahau kuitengeneza akhira yake, kwa sababu akhira yake ndiyo maisha ya kila kitu, ndiyo maisha ya kila jambo. Atakayejisahau katika dunia akaona anaishi katika namna iliyokuwa njema na anaishi katika hali iliyokuwa nzuri, halafu yake akaisahau akhira akaipa sehemu ndogo, bila shaka huyo atakuwa amepata hasara. Na kwa ajili hiyo mwanadamu kama inatakiwa afanye himma, kitu gani ambacho kitaitengeneza akhira yake? Dini yake. Dini ndio inatengeneza akhira. Dini ya mtu ikiwa imesalimika, maana yake na akhira yake itakuwa imefanyaje? Imesalimika. Dini ya mtu ikiwa imefisidika, maana yake na akhira yake imefanyaje? Imefisidika. Ndio hivyo. Kwa hivyo mwanadamu inatakiwa afanyie ihtimamu dini yake, na kuifanyia ihtimamu dini yake ahakikishe kwamba yale aliyoamrishwa na dini yake anayafanya, na yale aliyokatazwa na dini yake anayawacha, na wala asiifate matamanio ya nafsi yake ambayo yanapenda kubakia katika dunia na kujipa matarajio yasiyokuwepo ya uongo ya kudhania ya kwamba yeye atapata salama hali ya kuwa hapiti njia za salama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Ghazwatil Ahzabi, walipokuwa wakichimba yale mahandaki, mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishiriki, na mara nyingine akisema pamoja na Maansari, Allahumma la aisha illa aishul akhirah farhamil muhajira farhamil ansara wal muhajira. Anasema ya Mwenyezi Mungu hakuna, Allah mtukufu, hakuna maisha isipokuwa maisha ya akhira. Allahumma la aisha illa aishul akhirah, hakuna maisha isipokuwa maisha ya akhira, yani ndio maisha ya uhakika hayo. Farhamil ansara wal muhajira, basi wahurumie maansari na muhajirin. Hii dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na maisha ya Mtume yalikuwa yanajengeka katika falsafa hii, bali maisha ya Muislamu kiuhakika yanatakiwa yajengeke katika falsafa hii, maisha ya kwamba sisi tunakaa hapa tuna ajili ya kukadimisha kwa ajili ya akhera. Na kwa ajili hiyo utaona nafsi hazitachoka katika taa, wala hazitakuwa na tamaa katika maisha ya dunia, wala hazitoendekeza matamanio ya nafsi. Kwa nini? Kwa sababu yeye ana hamu, ana hadafu, ana lengo ambalo analiendea ambalo ni kupata maisha ya akhera. Siku moja Saidina Umar radhiallahu tabaraka wa taala anhu ameingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamkuta amelala katika mkeka, halafu yake alama za mkeka zimetokeza katika paji la katika uso wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidina Umar alipoona vile akalia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ma yubkika ya Umar, kipi cha kuuliza ewe Umar? Akasema, ya Rasulullah, hakika wafalme wa Roma, makaisari wa Roma na makisra wa Fursi wa Irani wanalala katika vitanda vilivyokuwa vizuri na vyema, halafu wewe Mtume wa Allah subhana jalla jalalu unalala katika mkeka. Hili ndio ambalo limeniliza ya Rasulullah. Mandhuri gani hii ndugu zangu? Mandhuri duniawi, au sivyo? Mandhuri duniawi, mandhuri ya kidunia, ni mtazamo wa kidunia, ni mtazamo wa kidunia kwamba wale madamu wameneemeshwa kama wako bora hivi na hawa ambao kwa mtazamo wa kidunia hawajaneemeshwa kama wako chini. Lakini mtazamo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mtazamo wa Uislamu si huu. Mtazamo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni salahuddin. Je, dini yake imesuluhika? Hata kama amepewa dunia na vitu vyote, lakini kama dini imefisidika, taisa huyo, hasara tu, hana kitu maskini. Kwa nini? Kwa sababu amma qalili sayughadiru anha, Baada ya muda ataviacha vyote. Atamwachia nani? Atawaachia watu ambao inawezekana walikuwa yeye hataki hata watumie mali yake. Tunashuhudia mmoja katika matajiri amefariki, mmoja katika matajiri amefariki, halafu yake mkewe akaolewa na mwendeshaji wake wa gari, dereva wake. Mkewe akaolewa dereva wake. Hata siku moja anafanyiwa mukabala, maana ndo mali imehamia kwake. Siku moja afanyiwa mukabala, aambiwa vipi wewe umepata mali? Anasema wallahi mimi nilikuwa sijui, nilikuwa namuona bosi wangu asubuhi na mchana halali na hivi anatafuta mali, nikafikiri anajitafutia yeye, kumbe alikuwa akinitafutia mimi. Waqi, kumbe akinitafutia mimi, imemjia. Hii ni waqi tunaishi nayo, ni waqi tunaishi nayo. Na wangapi katika watu walikuwa dhanin, walikuwa ni mabakhili kweli kweli, halafu yake wamekufa. Mara moja nimesikia mtu mmoja amefariki, kaacha mapesa, nasibu ya mkewe tu 1 ya 8, maana ana mkewe na watoto wake 1 ya 8 ya mkewe tu, basi kajenga orofa ya maghorofa 8, yani tabiki 8. 1 ya 8 ya mali ya mirathi aliyoipata mkewe. Sikwambia hao waliopata lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Wa hakadha. Kwa hivyo ukimwona mtu anaiharibu dini yake ati kwa ajili anakusanya dunia yake, kwa hakika mtu huyu ni kumuonea huruma, ni kumuonea huruma, kwa sababu hana kitu, manake hana akili huyu. Yeye akusanya kitu ambacho hatokila maskini, akusanya jambo ambalo si lake. Na hii ni mandhuri Qur'ani. Wale wajinga na yani katika Qur'ani tunahadithiwa kisa cha bwana mmoja anaitwa Qarun. Sote tunakijua kisa cha Qarun. Siku moja Karuni ametoka nyumbani kwake. Ametoka nyumbani kwake vipi? Kavaa mavazi ya thamani, kachukua vibano vya thamani vya zama zake, halafu yake ana hasham, ana khadam, wapambe, watumishi, zahma, maukibun inapita ya bwana mkubwa anaitwa nani? Qarun, tajiri. Wale wajinga walisemaje? Wajinga ambao wajinga ni kina nani? Ambao wanafadhilisha maisha ya dunia kuliko maisha ya wapi? Ya akhera. Wajinga hawahesabu dini wao. Wao wanafikiri kuwa juu ni kuwa juu kidunia, ndio akili zao. Wakimwona mtu dhaifu katika dunia wanamdharau, wanamwona si kitu, au sivyo? Lakini mtu akiwa na jambo katika dunia, ana udhwa katika dunia, aonekana ndo mtu na mwingine si mtu. Wakasema ya leti na sie tungelipewa kama alivyopewa Karuni. Mandhuri ya watu wa dunia. Wakasema ya leti tungelipewa kama alivyopewa nani? Karuni. Na hiyo ndio maisha ya leo tulionayo. Haya ndio maisha ya leo tulionayo. Watu hawamtazami, wanamuona mtu kapata mali kwa wizi, kaiba, halafu na yeye anatamani maisha kama yale. Hadha maiusun minhu, maiusun minhu. Huyo akili yake haijakaa uzuri. Yaani mtu kapata mali ya wizi, wao tamani maisha kama yale. Au mtu amefaulu, mfano kwa sisi wanafunzi, amefaulu, lakini amefaulu kwa nini? Amefaulu kwa kutazamia ghishi, kafanya ghishi, kafanya ghishi. Alafu na mie mwanafunzi nitamani, niseme ya leti na mie ningelifanya ghishi, ya leti na mie ningetazama. Hasara hii, au sio? Hasara. Huyu kauza dini yake kwa ajili ya nini? Dunia fania, kwa ajili ya dunia fania. Na mengi mengi yanafanyika katika zama zetu. Sababu yake kubwa nini? Sababu yake ni kuitazama dunia, watu wanashindwa kuitazama akhera. Yani dini imekuwa haina wazni katika nyoyo za wanadamu. Dini imekuwa haina wazni. Yuko tayari kuuza dini yake kwa ajili ya dunia, wakati dunia yenyewe haimfikishi popote. Aenda hapo mbele, anguka zake, akufa, anakufa, akishaingia kaburini habari zake zimekwisha, anaanza kufunguliwa malafu mpya, maisha ya uhakika sasa anaanza. Hapo ndo mtu anaanza kujuta, ya laitani qaddamtu lihayati, ya leti mie ningelikadimisha kwa ajili ya maisha yangu haya. Ala kulli hali, Saidina Umar, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtazama, Mtume akamwambia, ya Umar, wewe unamdhania vipi Allah subhana jalla jalalu? Kisha akamsahihishia yale madhumuni yake, akamsahihishia yale ule mtazamo Saidina Umar, akamwambia ya kwamba hakika maisha ya dunia si kitu, sisi tunaishi kwa ajili ya maisha ya akhera. Hata wapewe watakapopewa, wamiliki watakapomiliki, wawe navyo watakapokuwa navyo, lakini sisi maisha yetu ni kwa ajili ya maisha ya akhera.
Halafu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama siku moja katika maisha, katika mimbari yake, halafu akasema amechagulishwa mja baina ya dunia na akhira, baina ya dunia na vilivyoko kwa Allah mtukufu. Basi yule mja akachagua vilivyoko kwa Allah mtukufu. Watu hawakufahamu, akafahamu Saidina Abubakar kwa sababu alikuwa yeye anajua mantuki nabii sallallahu alaihi wasallam, mazungumzo ya mtume vile anavyozungumza. Abubakar anadiriki kwa mbali, kwa vile amesuhubiana sana, amjua vizuri bwana mtume na ile taufiki ya Allah subhanahu jalla jalalu. Akajua Abubakar akalia, akajua ya kwamba bwana mtume sallallahu alaihi wasallam amekhiarishwa kubaki pamoja nasi katika dunia na kwenda zake akhera kwa ajili ya kupata yale yaliyokuwa ya kheri. Basi bwana mtume amekhiari kupata ya kheri katika akhera. Bali tunashuhudia haya katika maisha ya kawaida ya bwana mtume, pale mambo yalipokuwa yamefunguliwa, ghanima zinakuja kutoka sehemu mbalimbali, mwanadamu anaweza akasema mimi natafasah, au sivyo? Wake za mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tuongezewe nafaka, tuongezewe matumizi, na sio tuna haki. Wakakubaliana wote, wakamwambia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu amekupa wasaa, tayari sadaka zimekuwa nyingi, au na kadha na kadha na kadha na kadha. Kwa hivyo tunachotaka sasa hivi na sie tuongezee nafaka. Mtume likamhuzunisha sana lile, na likamhuzunisha kwa nini? Kwa sababu hii ni tafkirun duniawi, ni tafkiri za wapi? Za kidunia, sio tafkiri za akhira. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawalea wakeze wawe na tafkiri ya dunia, wawe na tafkiri ya akhira. Lakini hili ni jambo, si kwamba wake za Mtume walikuwa na tafkiri ya dunia, lakini ni jambo linampata mwanadamu katika zama miongoni mwa nyakati, yani wakati miongoni mwa nyakati, kama alivyo binadamu wengine. Basi Allah subhanahu jalla jalalu akaiona ile huzuni ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda akawateremshia aya nzima zilizoko katika surati Al-Ahzab. Kaambia Muhammad, waite wake zako, qul li azwajika, waambie wake zako ikiwa wanataka maisha ya dunia na mapambo yake, fataalaina, basi njooni, waambie njooni. Halafu yake ni kuacheni muache uliokuwa mwema, na nikupeni kitoka nyumba hicho mnachotaka nyinyi maisha ya dunia, nendeni zenuni. Mtume hawezi kukaa na watu ambao wanayataka maisha ya dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipoteremka aya ile, moja kwa moja mtu wa mwanzo aliyomwanzia Sayyida Aisha, akamwambia inni a'ridhu ilayki amran fastashiri abawaiki, mimi ninakwambia jambo sasa hivi, nenda kwanza kabla ya kutoa maamuzi kawaombe ushauri wazee wako, usitoe ushauri mwenyewe, usikate mwenyewe. Akamwambia naam, ma huwa ya Rasulullah, jambo gani hilo unataka kunishauri? Akamwambia imeshuka aya hii, nyie mlitaka nafaka, mnataka ziada ya matumizi katika nyumba, Allah mtukufu kakujibuni hii hapa, mnataka nafaka, njooni nikupeni talaka yenu, kila mmoja nimpe kitoka nyumba aondoke. Bibi Aisha akasema afi hadha astashiru walidayya au abawayya, katika riwaya hivi, katika hili niende nikawashauri wazee wangu? Akasema hakika mimi ninakuchagua wewe na ninaichagua akhira, nakuchagua wewe na ninaichagua akhira. Na haya ndio yalikuwa majibu ya wake zake wote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuchagua wewe na kuchagua akhira. Tofauti na leo, watu wanaishi maisha sio kwa ajili ya akhira, hawana yani, mtu na mkewe wanaishi, lakini hawana hadafu ya kukutana peponi. Wao hadafu yao ni maisha ya dunia fani yenye kuisha. Kiasi ikitokea halali yoyote, ikitokea yoyote, katika maswali ya ajabu inatokea eti mke au mme auliza ya kwamba mme wangu au mke wangu akiumwa inajuzu mie kutafuta talaka nikaondoka zangu. Hawa wanaishi maisha gani hao? Yani wanaishi maisha ya afya tu, mtu akiumwa hawena mtu anayemshughulikia mwenziwe. Wengine wanaoana siku mbili siku tatu, bwana alikuwa na mali, baada ya muda Allah mtukufu kampa mtihani, faqadara alaihi rizqa, akaikadiria akaipimia ile riziki yake, basi mara mwanamke anakwenda zake mbio, anaondoka, au mwanamme anamwacha. Au mwanamme mwingine anaweza kawa riziki yake ni makdur, akipata pesa kidogo, basi yule mwanamke aliosubiri naye pamoja katika ile mali anampiga chini, anamuacha, anaenda anatafuta wanawake wengine ambao wanaishi naye pamoja na ile mali. Yote haya waki tunaishi nayo, au sivyo? Tunaishi nayo. Sababu yake nini? Sababu yake watu wametazama maisha ya nini? Dunia. Ladha ya dunia watu imewashughulisha.
Ladha ya dunia watu imewashughulisha. Na kwa ajili hii ndio utashangaa wewe, utamuona mtu mwenye heshima na adabu, halafu unakuja unaambiwa huyu kazi yake rajulun mitlaq. Rajulun mitlaq. Oa acha, oa acha, oa acha. Leo kaoa hapa kaacha, kesho kaoa pale kawacha, kesho kaoa. Yani hawa wanawake wote wanaila, anamtafuta malaika, labda anatafuta malaika au anatafuta hurul aini labda. Fahal udun yafuhu bila dukhani, kama anavyosema mshairi, turidu mubarra'an la aiba fihi fahal udun yafuhu bila dukhani. Unataka mtu ambaye mubarra'an, safi, asokuwa na aibu. Kwani wewe umeshasikia kwamba udi unatoa harufu nzuri bila ya kutoa moshi? Haiwezekani, sivyo? Harufu nzuri lakini na moshi unatoka, yani hakuna alokamilika. Lakini wengine sio kwa sababu ya mambo kukamilika, la, mwingine shani yake ni shani ya uzinifu tu, lakini anaenda anajitasatar katika nini? Katika hizi ndoa. Anaambiwa labda akienda pahala fulani mahari milioni 2, milioni 3, anapiga labda ni riali 1, riali sijui 200, milioni riali 300, akipata basi anakwenda anafanya uchafu wake, akimaliza anaondoka zake. Unataajab. Sababu yake nini? Yote haya ni kwa ajili ya kuharakisha ladha ya dunia na kuisahau nini? Kusahau akhera. Ya laitani qaddamtu li hayati. Na ukitazama kiuhakika maisha ya wema waliopita na hata waliopo leo, utashangaa, utaona ya kwamba watu hawa maisha yao yalikuwa wameitazama sana akhera kuliko wanavyoitazama dunia. Na kwa ajili hiyo utaona mambo mengi yahunu alaihim, yanakuwa ni mepesi kwa wao. Wewe utashangaa vipi watu hawa wanaweza kuyafanya mambo haya. Wewe ukiambiwa Abubakar alitoa mali yake yote, unasema vipi alitoa mali yake yote? Inakujia aliishi vipi baada ya hapo? Hii ni taswiri yetu sisi. Yeye hakuwa na tasawuri hiyo. Alipoulizwa alisema nini yeye? Abqaitu lahumu Allaha wa rasula, nimemwachia nani? Allah na nani? Na mtume wake. Tasawuri yake ya akhera tu. Abu Dharr al-Ghifari rahimahullahu ta'ala, katika kisa kinachoelezwa katika mazahidi hawa waliokuwa wameiweka akhera nusba ayunihim, rahimahullah radhiyallahu anhu, alimjia mtu Abu Dharr akamwambia, Aba Dharr, nataka mie niwe khadimu wako, niwe mtumishi wako. Akamwambia tafadhali, lakini ili uwe mtumishi wangu mie ninakupa sharti, mie nitakupa sharti. Sharti gani? Akamwambia, sharti ninayokupa mie, nikikwambia katoe kitu fulani sadaka, basi utoe kilichokuwa bora zaidi, usitoe kilichokuwa cha chini. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kaambia mimi nataka nikwambia kwamba kuna mtu kanitaka nguo, basi kanichukulia ile nguo yangu iliyokuwa nzuri, kampa. Basi bwana, siku moja wakashuka watu wageni. Walikuwa Abu Dharri ni katika watu walikuwa wakiishi peke yao katika eneo linaitwa Rabdha, peke yake na mkewe na huyo mfanyakazi jangwani, kwa sababu walikosana kidogo na watu wa zama zake. Watu wa zama zake walikuwa ilikuwa imeanza kufikia zama watu wameathirika sana na maisha ya dunia. Sawa? Alikuwa Sham kwa Muawiya bin Abi Sufyani, wakakerana na Muawiya. Muawiya ni katika watu walikuwa wameiathirisha dunia, wakakerana, akatoka akarudi Madina. Riwaya zinapingana, zingine zinasema kwamba Saidina Uthmani akampeleka huko, na mwingine anasema alichagua mwenyewe kwenda huko, ala hasbi masala tarikhia. Tayib, kilichothibiti alikaa peke yake. Kwa hiyo wakashuka watu wakaja. Abu Dharr akamwambia yule mfanyakazi, akamwambia hawa watu watakuwa na njaa, tafadhali kawachinjie ngamia. Kwa hiyo yule bwana akaenda, sharti analikumbuka, lakini alipofika akakuta ngamia namba 1 na grade 1 na grade 2. Akasema huyu grade 1 bwana Abu Dharr akienda zake hija, akienda zake umra, akiwa na safari ndo anamsaidia. Wacha nitoe grade 2, naye ni bora pia, ni grade 2, so ya chini. Akamchinja grade 2.
Wakapikiwa wale chakula, wakala, wakafurahi. Abu Dharr jioni anakwenda kuangalia wanyama wake, anamkuta grade 1 yupo. Akamwita yule bwana, akamwambia umefanya nini we? Umevunja sharti. Mimi nimekwambia toa alokuwa bora. Akamwambia ni kweli na yule ni bora, lakini huyu anakusaidia, anakupeleka huku, anakupeleka huku. Akamwambia wewe unaijua siku ya mimi huyu mnyama kunisaidia? Akamwambia huijui we. Inakuja siku ya kiyama wanafufuliwa watu, watu watakuwa hawana vipando isipokuwa vile walivyovitoa. Yaani wewe unataka mie ndo niende akhera nikapate grade 2, halafu hapa duniani niwaachieni nyinyi grade 1? Akamwambia na huyu grade 1 mchinje. Tazama mtazamo wa watu. Watu wana mtazamo mwingine kabisa. Wataka mie nikienda akhera na nikapata grade 2, nyinyi nikuachieni grade 1? Hata haiwezekani. Akamwambia na huyu utamchinja, na akachinjwa. Ikawa wale watu wamepata ngamia wawili, wamepiga mnyama safi kabisa. Hii ukisema wewe ni katika zama za masahaba, ukisema ni katika zama za masahaba, bali unaweza ukaja katika zama za matabi ukakuta visa kama hivi bialaf bialaf kwa watu walikuwa wanaitazama akhira. Bali ukirudi nyuma katika maulama wa Zanzibar, Alimamu Abu Muslim rahimahullahu ta'ala radhiyallahu anhu, Nasr bin Salim bin Udayyib Arrawahi Bahlani, Al-Bahlani Arrawahi, mwaka 1332 kafariki, 39 sawa na 1920 miladi, akiishi pale jumba la Maruwehi pale Kiponda. Zahid. Na katika zama zake alikuwa qadhi al-qudha, kiongozi, yani ni tunasema sasa hivi wanamuita raisul qudha, yani jaji mkuu. Alikuwa jaji mkuu wa makadhi Zanzibar. Kuachilia mbali ya mshahara aliokuwa akiupata katika hukuma, lakini pia alikuwa na allowance zake peke yake zinazotoka kwa sultani moja kwa moja kutokana na mansibi yake na makana yake. Lakini alikuwa ni mtu ameiathirisha sana akhera. Wanataja, kataja Samahatu Sheikh Ahmed bin Hamid Al-Khalili, Allah mtukufu amhifadhi siha na afya, kwamba ilikuwa akitoka zake mafakiri na maskini wanajua siku fulani, Ijumaa fulani, Abu Muslim anapokea pesa zake kwa sultani. Basi wanasema ilikuwa akitoka katika baraza ya sultani na zile pesa zake amezikamata mkononi wala haziti mfukoni, basi njiani zina mpaka anafika nyumbani kwake kule Kiponda hakuna tena kitu katika mkono wake, zote ameshawapa maskini, zimemalizika. Ni karne ya, yani kama hivi tunaongea kama ni juzi, maana yake mjukuu wake ndo kafa juzi juzi hapa tu, Maalim nani yule anaitwa sijui Tuomwera yule, si mbali. Na katika kisa tarifa kinahadithiwa cha Imamu Abu Muslim al-Bahlani radhiyallahu tabaraka wa taala anhu kwamba siku moja alikuja mwalimu wa Qur'an, akabububu, akaja zake kwa Abu Muslim akamwambia mimi nina shida ya joho. Mwalimu aitwa Hassan, Mwalimu Hassan akamwambia nina shida ya joho, nikienda kwenye munasabati maulidi na kadha harusi na hivi nakuwa sina joho. Abu Muslim akamwambia mtoto wake Muhanna, akamwambia Muhanna, nenda nyumbani, lile joho lilokuwa zuri lile mpe huyu. Muhanna akaenda zake nyumbani. Alipokwenda nyumbani akakuta majoho mawili. Joho moja ndo analolipenda sana Abu Muslim, na hilo ndo la fahari, maana yake zuri, kwa ajili ndio amepewa mwenyewe akienda kwenye minasaba ile ya kiserikali, kukutana na sultani, kukutana na nani na nani, watu wakubwa wakubwa, ndo alivaa hilo mwenyewe. Anakuwa katika manzili ile haia ya wale waliokuwepo. Na lipo jingine la pili analivaa kawaida katika minasaba hii ya kawaida kawaida. Kwa hiyo ikamjia yeye kwamba bila shaka labda baba alikusudia hili la pili. Kwa hiyo akachukua lile akalifunga akampa Mwalimu Hassan akaenda zake. Abu Muslim alipokuja, hicho kisa anahadithia Samahatu Sheikh. Abu Muslim alipokuja akakuta lile lililokuwa zuri lipo, akamuuliza mtoto wake Muhanna, akamwambia mimi nilikwambia umpe joho lilokuwa zuri. Akamwambia nimempa lile la pili. Akamwambia la, Itakiwa umpe hili. Akamwambia likunje na hili, akalikunja, na ilikuwa ishafika jioni. Akamwambia utapanda treni na usirudi hapa mpaka umfikishie. Ilikuwa wakati ule ndio ile treni bado kule Unguja ipo. Akapanda treni yule mtoto Muhanna, akampelekea mpaka Bububu, nao ni masafa, akampelekea. Alivyomaliza akairejesha, akarudi. Ikawa yule mwalimu amepata majoho mawili kwa wakati mmoja. Huu mtazamo ni mtazamo wa watu ambao wanaitazama akhera, wanaiona akhera nusba ayuni. Na katika kisa tarifa, katika visa vilivyokuwa vizuri sana, ni kisa kilichotokea katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anna sahabiyan kana yushrifu ala almaut, kwamba yupo sahaba mmoja alikuwa anakaribia kufa, na wao wakana yutalibunahu bishahada, wakawa wanamtaka awe anasema la ilaha illa Allah, an yatashahad. Fakullama yuqalu lahu la ilaha illa Allah yaqulu law kana ba'ida, law kana ba'ida. Kila akiambiwa sema la ilaha illa Allah, ya anasema law kana ba'ida, ya leti ingelikuwa mbali, ya leti ingelikuwa mbali. Faqila lahu thaniya, akaambiwa kwa mara ya pili la ilaha illa Allah, na yeye anasema lau kana kamila, lau kana kamila. Yeye anasema ya leti ingelikuwa kamili, ya leti ingelikuwa kamili. Faqila lahu thalitha, kisha ikasemwa mara ya tatu la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, sema lau kana jadida, lau kana jadida, ya leti ingelikuwa mpya, ya leti ingelikuwa mpya. Thumma fadat ruhuhu ila barihi, kisha yule bwana akafariki. Taajaba sahaba, masahaba wakataajab. Wakataajabu vipi? Kwamba vipi sahaba wa mtume alishindwa kusema la ilaha illa Allah? Ilikuwa ajabu, au sio? Ama zama zetu hizi ikitokea mtu ameisema la ilaha illa Allah wakati wa kufa, basi ndio kwenye WhatsApp ndio itaenezwa hiyo kwamba fulani katamka shahada, alhamdulillah, fulani. Ndio ajabu. Kwa nini? Kwa sababu zama zimebadilika, watu wengi hatuna salah, hatuna wema. Allah mtukufu anaziwia kalimati tauhidi wakati wa kufa kwetu. Mwenyezi Mungu tunamuomba atustiri na aturuzuku kusema kalimati tauhidi wakati wa kufa. Basi akaendewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaulizwa kuhusu shani ya huyu sahaba. Akaambiwa vipi kuhusu huyu sahaba? Mtume sallallahu alaihi wasallam akashukiwa na Jibrili, akaambiwa, na yeye akawaambia masahaba, akawaambia bwana huyu alikuwa siku moja amefunga, alafu wakati anaftari akagongewa mlango. Naftari yao sio kama zama zetu hizi anua maida meza imejaa. Zama zao yeye labda ana kiandazi chake kimoja au kimkate chake kimoja, na kama akapata na maziwa labda au maji, ndio chakula chao kikubwa. Basi wakati anakula mkate wake ule, kagongewa mlango, akaja fakiri akasema jae, sasa hivi anapita mwenye njaa, je, mtamlisha? Yule bwana akachukua kile kipande akakata, akampa nusu, na yeye akabakiwa na nusu, akaaftari ile nusu na nusu akala maskini. Asema Bwana Mtume, huyu bwana akaonyeshwa malipo ya kile kipande nusu alichomlisha fakiri, malipo yake yalivyokuwa makubwa, akashangaa. Ndio akawa anasema hii lau kana kamila, ya leti ingelikuwa kamili kile kipande ingekuwaje? Basi vipi mtu ikiwa yeye akasema mie nitawalisha watu katika mwezi wa Ramadhani? Vipi mtu akachukua yeye taklifa akasema mie nitawalisha labda familia maskini labda fulani, labda nitawanunulia kitu fulani au mchele au kadha au kadha, ikawa wao kwa mwezi kwa kadha wanajua, wana uhakika wanakula chakula. Vipi atakuwa malipo yake katika siku hizi ambazo maisha yamesuhulia, yamekuwa ni sahali, Na imekuwa ni rahisi watu kuwajua wenye shida na wenye matatizo, lakini inataka imani. Kwa nini? Kwa sababu mtu anajua anatoa, sio kwamba yeye wale watakuja kumsaidia siku moja, eh? Sisi mara nyingi sana tunatoa kwa nini? Kwa ajili ya mujamalati. Fulani amenifanyia wema na mimi nimfanyie wema, eh? Au siku moja nitahitajia au hivi. Ndio wengi tunatoa hivyo, lakini asili yake mtu akiwa anatoa sehemu ambayo hataraji hasa kwamba ipo siku mimi nitakuja kufanyaje, nitakuja kurejeshewa wema na hawa, isipokuwa ile dua zao watakazoniombea huko. Na hii ni tanbihi pia ambayo inataka itolewe katika mambo ya sadaka. Mtu mwingine anatoa sadaka alafu anamwambia yule aliyompa sadaka, hii sadaka nakupa uombe dua, eh? Uombe dua, eh? Hii ni tanbihi. We mpe tu dua, yeye atakuombea. Neema ya dua ni ile inayoombwa min wara'il ghaibi. Tuadhana. Inshallah. Kwa hivyo kwa ujumla mtu nitakiwa mwanadamu atazame maisha ya uhakika hasa maisha ya akhera, maisha ya uhakika hasa na maisha ya akhera. Tusidanganyike na maisha ya dunia, yanapita haya, walikuwepo wakaondoka, na sie tupo tutaondoka. Hii ni uhakika, hauna shaka. Ni uhakika, hauna shaka. Uhakika hauna shaka. Wa sihhatu at-ta'ati bil ikhlasi wal ilmi wal kaffi 'anil ma'asi akhtaruha kabairu al-qulubi fa innaha min akhbathi al-uyubi. Tumesema kwamba, na hilo ndilo lilivyo, kwamba usalama wa akhera upo katika usalama wa dini. Dini ikikaa sawa na akhera mtu imekaa sawa, na akhera ikikaa sawa dunia imekaa sawa, hata kama watu wataiona imekaa vibaya. Na dini ikikaa vibaya na akhera imekaa vibaya, na akhera ikikaa vibaya dunia imekaa vibaya, hata kama utaiona imekaa vizuri. Na usalama wa dini upo katika taa. Usalama wa dini upo katika taa, katika kumtii Allah subhanahu jalla jalalu. Dini sio maarifa. Zama hizi tumepata ibtilaa ya tunaifikiri dini ni academy, ni maarifa. Yani inatosha tu mtu kujua. Dini sio maarifa tu. Dini ni maarifa na tatbiki na kuifanyia kazi. Dini ni maarifa na tatbiki na kuifanyia kazi. Dini isiyokuwa na kufanyiwa kazi si dini. Dini isiyokuwa na athari katika maisha yako si dini. Mtu hawezi kusema mimi nina itikadi iliyokuwa sahihi na athari ya itikadi iliyokuwa sahihi haionekani. Sote sisi tunaamini ihsani ya Allah mtukufu. Nini maana ya ihsani? Watu wote tunajua antabudallaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraki. Muabudu Mungu kama unamuona, kama umuone ujue anakuona. Maana yake nini? Maana yake mwanadamu awe ni muraqab, yani ni muraqib wa nafsi yake. Anapotoa kauli, hii kauli inahesabiwa mie. Anapotazama mie nahesabiwa. Anapofanya fiilu fulani mie nahesabiwa. Inatosha mtu kuamini tu Mungu ananiona hali ya kuwa anamuasi? Haitoshi. Hii imani ni mahzuz, ni imanu lafdhi, ni imani ya lafdhi. Imani ya lafdhi haiendi. Katika hii beti niloisoma imewekwa jumla ya mambo, ni mambo matatu tukayataja Imam. Haya mambo matatu mwanadamu akiwa nayo inatarajiwa kwamba amali zake zitakuwa na usalama. Na kwa hakika hii ni maudhui nilikuwa sema nimerefusha sana ule mukaddima wa mwanzo, nilikuwa nimekusudia hasa kuiongelea, lakini ni masala yani sisi tunaongea hapa tunasali sisi na tunamwomba Allah mtukufu atujalie kuwa kwamba sisi ni watu wa kheri, Lakini tunachotaka kufanya tanbihi kwamba hasara kubwa siku ya Kiyama ni mtu akiwa mtu wa kheri, siku ya Kiyama akienda akakuta patupu. Hasara kubwa, sivyo? Hasara kubwa. Yaani mtu alijitahidi akasali, akafunga, akahiji, akaenda umra, akatoa sadaka, akajenga msikiti, akafanya kheri, halafu anaenda siku ya Kiyama anakuta empty, hamna kitu. Wallahi hasara kubwa sana. Yaani inawezekana kujuta kwa huyu kukawa kukubwa sana kuliko hata kujuta kwa yule aliyofanya maasi. Na hili limekuja ishara katika Qur'ani, katika surati Al-Kahfi, hal unabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Tukwambieni wenye hasara zaidi katika matendo siku ya Kiyama ni wale ambao watakaokuja wamepata hasara, hawana kitu, na wao wakidhania duniani wanafanya wema. Hawa ndio wana hasara. Yani amekuja na mkoba kwa fahari, halafu anafika anagundua chini ushali wanafanya mema yake yote amefanyaje? Yameporomoshwa, hakuna. Hii ni hasara kubwa. Kwa maana ikiwa sisi ambao ni watu wa kheri, tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa kheri, tunawahurumia wale ambao tunawaona au tunawadhania kwamba hawapo katika njia ya watu wa kheri, hawasali, hawahudhurii mihadharati, wanafanya mambo mbalimbali, tunawahurumia. Basi sisi tuna haki ya kujihurumia sana nafsi zetu kabla yao. Sisi tuna haki ya kujihurumia sana nafsi zetu kabla ya wao. Tayib. Hasara hii inakuja kwa nini? Kwamba mtu alifanya akapoteza matendo. Sasa haya mambo matatu na ambayo yanataka tafsiri, lakini kwa uchache tutayataja. Haya mambo matatu yanamfanya mwanadamu haya matendo anayoyafanya yabaki salama, yabaki salama. Na yakibaki salama, dini yake imesalimika. Dini yake ikisalimika, akhera yake imesalimika. Akhera yake ikisalimika, dunia yake imesalimika. Mambo mangapi haya? Mambo matatu. Jambo la kwanza asema wasihatu taati bil ikhlasi. Jambo la kwanza ni ikhlas. Mtu afanye jambo lillah, afanye jambo lillah, kwa ajili ya Allah mtukufu, asimfanyie mtu, asifanye kwa sababu bwana fulani ananitazama na bwana fulani ananiona. Bil ikhlasi, kwa ajili ya Allah subhanahu jalla jalalu. Wasihatu taati bil ikhlasi, na kusihi kwa taa ni kwa ikhlasi. Jambo la pili, wal ilmi, pia ilmu. Sio tunafanya taa lakini tuwe na ilmu nayo. Tunasali au sivyo? Tuna ilmu na sala, tunaijua sala. Leo hii umekuwa mtu akiweka katika masajidi darasa za sala, watu wanakwenda mbio. Ukiuliza akwambia sala sisi tunajua bwana, miaka yote tunaongelea sala tu. Maana wewe sala si jambo dogo. Masail na masail yapo katika sala. Wal ilmi, na elimu. Kwa hivyo katika mambo pia tujue ilmu, yani ilmu ya yale mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya katika taa. Mtu anataka kusali ajue elimu ya sala, anataka kufunga ajue elimu ya funga, anataka kwenda hija ajue elimu ya hija, anaenda umra ajue elimu ya umra, anataka kufanya ibada yote ajue elimu yake, asifamie mambo tu bugu bugu akaingia, ajue ili mambo yake yawe yamekaa sawa. Jambo la pili, namalizia Sheikh. Jambo la tatu, walkafi anil maasi, inatakiwa ajizuie na maasi. Maasi yanaporomosha matendo. Hii ni kadhia inataka iambiwe watu tufahamu sote. Maasi yanaporomosha matendo, yani mfano wake, ikiwa mmoja amesali, amefunga, amefanya hivi, kisha baada ya kufanya hayo akaenda akasikiliza mziki, yale mema yake yale yanaporomoka, yanakataliwa. Mtu anafikiri kwamba maasi hayana athari. Mtu mmoja anaweza akasema, kwa maana hiyo unasema hakuna mwenye thawabu. Kwa vipi? Kwa sababu binadamu wote wanakosea. Jawabu nasema hapana, Allah mtukufu ndio maana amefungua mlango wa nini? Wa toba, kwamba mwanadamu atakapokosea haraka sana arudi kwa Allah mtukufu. Allah mtukufu anamrejeshea mema yake na anamsamehe makosa yake. Na katika Qur'ani imekuja na mema, anapewa taufiki ya kufanya mema ziada kwa ajili ya kuyafunika yale maasi aliyofanya.
Haya mambo matatu ni muhimu. Halafu akatia tanbihi katika maasi kwamba maasi mabaya zaidi kabairul qulubi, maasi ya wapi? Ya moyoni. Moyoni, moyoni, moyo una maasi yake, kibri, hasadi, suudhani, dhana mbaya, kujiona na mambo mfano wa haya. Lakini haya mambo matatu peke yake yanataka muhadhara, bali kila moja linataka muhadhara kwa ajili ya kufafanua. Ndani yake kuna mambo mengi ambayo yanataka kuzungumza. Hasa Mwenyezi Mungu akatujalia tukaandikiwa hayo. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal huda wal afafa wal ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha laka mamatuha wa mahyaha anta nasiruha ala man adaha. اللهم اجعلنا من أهلك أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا لمشايخنا معلمينا أساتذتنا ولمن لهم الحقوق علينا والمحسنين علينا ولمن أوصانا كذلك بالدعاء يا رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. أحسنتم.